Hawa ndio wapinzani walioshinda urais Afrika. Wakati rais mteule wa Zambia Hakainde Hichilema akiapishwa leo baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 12 mwaka huu, MwanaHALISI TV imekuandalia orodha ya baadhi ya wapinzani waliofanikiwa kutinga ikulu barani Afrika. Historia ya upinzani katika bara la Afrika haijaanza jana wala juzi, ni ya muda mrefu, imedumu miongo na miongo, ukianzia tangu wakati wa ukoloni mpaka sasa, nchi za bara hilo zikiwa huru kabisa. Upinzani wa wakati huo ulijiegemeza zaidi kwenye kutafuta uhuru wa bendera au uhuru wa nchi ili ijiamulie mambo yake yenyewe na kujitawala. Lakini upinzani wa sasa ni wa tofauti kabisa, ambapo upo upinzani ambao unaona vyama vya ukombozi vimepitwa na wakati, lazima kufanyika mabadiliko. Wapinzani wengine katika mataifa mengine yanaona watawala wameshindwa kukidhi matakwa na mahitaji ya wananchi, huku vyama vingine tawala vikidaiwa kukiuka misingi ya utu, haki za binadamu na kutojali maisha ya watu, hivyo sera mbadala au mtazamo mbadala ukihitajika. Pamoja na yote, sio rahisi kwa Afrika mpinzani kuingia madarakani. Vyama vya upinzani na viongozi wao wamekuwa wakipitia tanuri la moto wakati wa harakati zao wa kuwania kiti cha urais, kufungwa au kuwekwa mahabusu, kunyanyaswa, kunyimwa haki, kupigwa na kuteswa ni matukio ya kawaida sana kwa viongozi wa upinzani katika nchi za Afrika. Rais mteule wa Zambia kutoka chama cha upinzani cha UPND Hakainde Hichilema, katika hotuba yake mara baada ya kutangazwa kumshinda Rais Edgar Lungu, alisema kabla ya kushinda uchaguzi mkuu uliofanyika wiki hii aliwahi kuwekwa ndani mara 15. Ukiacha Hichilema aliyeapishwa leo na aliyewania urais mara 5 kabla ya kuupata, wafuatao ni baadhi tu ya viongozi wa Afrika kutoka vyama vya upinzani waliowahi kushinda uraisi ingawa kwa mbinde. Wa kwanza ni Frederick Chiluba wa Zambia. Frederick Chiluba alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani cha Movement for Multi-Party Democracy MMD aliyekianzisha mwaka 1990 ili kumwondoa Kenneth Kaunda wa chama tawala cha United National Independence Party UNIP, aliyekuwa muasisi na kiongozi aliyekaa madarakani kwa miaka 27. Chiluba alikuwa rais wa pili wa Zambia akiongoza taifa hilo kwa miaka 11 kati ya mwaka 1991 mpaka mwaka 2002. Chiluba aliyekuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi alishinda katika uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi uliofanyika mwaka 1991 akimwaga Kaunda aliyeonekana ni ngumu kumshinda. Katika uchaguzi huo Chiluba alishinda kwa kupata asilimia 75 ya kura dhidi ya 25 alizopata Kaunda. Wanasema ushindi huo ilikuwa vigumu kuupindua kwa njia yoyote ya hila. Kaunda maarufu kama Double K akakubali kushindwa na hapo ukawa mwanzo wa upinzani kuingia madarakani. Chiluba alichaguliwa tena mwaka 1996 kabla ya kumpisha makamu wa rais wa zamani Levy Mwanawasa aliyepeperusha bendera ya MMD katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 na kuwa rais wa tatu wa nchi hiyo. Rais wa pili ni Michael Sata wa Zambia. Sata alikuwa rais wa tano wa Zambia kuanzia Septemba 2011 mpaka kifo chake Oktoba 2014. Sata alikuwa sehemu ya chama cha MMD kilichoshika hatamu chini ya utawala wa Rais Frederick Chiluba na aliwahi mpaka kushika nafasi ya uwaziri. Alifahamika zaidi kama King Cobra. Alijitokeza kupambana na Levy Mwanawasa katika uchaguzi wa mwaka 2006, bahati mbaya akashindwa. Kufuatia kifo cha Rais Levy Mwanawasa, Rupiah Banda aliyekuwa makamu wa rais akashika madaraka kikatiba mpaka mwaka 2008. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2008, Sata akawania tena nafasi hiyo akipambana na Rupiah Banda, akashindwa tena.
Baada ya miaka 10 ya kuwa upinzani, Sata akaingia tena kwenye uchaguzi mkuu wa Septemba 2011. Safari hii akashinda dhidi ya Banda na kuwa rais wa tano wa taifa hilo. Alifariki jijini London Oktoba 28 mwaka 2014 na kuacha makamu wake wa rais Guy Scott kushika usukani kwa miezi mitatu mpaka uchaguzi ulipofanyika Januari 20 mwaka 2015. Rais wa tatu ni Lazarus Chakwera wa Malawi. Kiongozi wa upinzani wa Malawi Lazarus Chakwera sasa ni rais wa nchi hiyo kufuatia ushindi wake wa jasho aliyoupata mwaka 2020. Chakwera alimwaga aliyekuwa rais wa nchi hiyo Peter Mutharika kwa kupata asilimia 58.57 za kura zote zilizopigwa katika uchaguzi huo. Awali mahakama ya nchi hiyo ilisema uchaguzi wa Mei 2019 haukuwa halali na kumpa fursa marejeo yaliyompa ushindi Chakwera. Chakwera aliongoza muungano wa vyama 9 vya upinzani kumwondoa Mutharika akiungwa mkono na rais wa zamani wa taifa hilo Joyce Banda pamoja na makamu wa rais Saulos Chilima aliyekuwa mgombea mwenza. Katika uchaguzi wa mwaka 2019, Chilima alikuwa watatu na kuna wakati alimuunga mkono Mutharika, ingawa baada ya uchaguzi huo alibadili mwelekeo na kumuunga mkono Chakwera. Rais wa nne ni Felix Tshisekedi Tshilombo wa DRC. Akitumia kivuli cha baba yake aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa DRC, wakati huo ikiitwa Zaire, kujitengeneza kisiasa na kuutwaa urais Januari 2019 akitokea upinzani. Tshisekedi ni kiongozi wa chama cha UDPS, moja ya vyama vikongwe vya muda mrefu vya upinzani nchini DRC, akimrithi baba yake Etienne Tshisekedi aliyekuwa mpinzani mkuu wa rais wa wakati huo Mobutu Sese Seko. Tshisekedi alishinda uchaguzi mkuu wa Disemba 2018 unaotajwa kuwa wa kwanza wa kufanyika nchini humo, akiwabwaga Martin Fayulu na Emmanuel Shadary aliyekuwa anaungwa mkono na Rais Joseph Kabila na utawala wake. Ushindi wake uliashiria angalau kuimarika kiasi kwa demokrasia nchini humo tangu ipate uhuru kutoka kwa Wabelgiji mwaka 1960. Licha ya kukosolewa kuhusu masuala ya rushwa, lakini pia kila njama na rais aliyekuwa madarakani Kabila kwa lengo la kumwangusha mpinzani mwingine aliyekuwa na nguvu Fayulu. Mahakama iliamua tofauti, lakini pia mara kadhaa Kabila na Tshisekedi wenyewe walikana kuhusika na hujuma zozote kwenye uchaguzi huo. Rais wa tano ni Mwai Kibaki wa Kenya. Mwai Kibaki alikuwa rais wa tatu wa Kenya akiongoza taifa hilo kati ya Disemba 2002 mpaka Aprili 2013. Haikuwa rahisi kwa Mwai Kibaki kuukwaa kwa sababu alipata upinzani mkali uliomfanya apambane vilivyo kuingia Ikulu. Kabla ya kuingia upinzani, Kibaki alikuwa makamu wa rais wa Kenya kwa miaka 10 chini ya utawala wa Rais Daniel Arap Moi kuanzia kati ya mwaka 1978 mpaka mwaka 1988. Moi alipomrithi Jomo Kenyatta kama rais mwaka 1978, akamchagua Kibaki kuwa makamu wake wa rais, lakini mwezi Machi mwaka 1988 uswahiba wao kaanza kuyumba baada ya Moi kumwondoa Kibaki kwenye nafasi ya makamu wa rais na kumpeleka kuwa waziri wa afya. Hilo lilikuwa kama pigo kwake, akiamini ameshushwa cheo, lakini ikawa mwanzo wake wa kuutafuta urais. Akajiuzulu nafasi yake siku ya Christmas Disemba mwaka 1991, na siku chache baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia nchini humo mwaka 1992, Kibaki akaanzisha chama cha Democratic Party DP na kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo akashika nafasi ya tatu. Moi na chama chake cha KANU alishinda uchaguzi huo. Mwaka 1997 akashinda tena uchaguzi, safari hii Kibaki akishika nafasi ya pili. Januari mwaka 1998 akawa kiongozi wa upinzani Na chama chake kikawa chama kikuu cha upinzani bungeni. Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2002, Kibaki akakubali chama chake cha DP kuungana na vyama vingine na kutengeneza muungano wa NARC uliofanikiwa kumuingiza madarakani kwa kumshinda mgombea wa KANU Uhuru Kenyatta, mtoto wa rais wa kwanza wa taifa hilo Jomo Kenyatta, aliyekuwa anaungwa mkono na Mwai Kibaki. Kenyatta ni rais wa sasa na wanne wa taifa hilo akimrithi Kibaki. Rais wa sita ni Muhammadu Buhari. Rais huyo wa Nigeria ameingia madarakani kwa njia ya uchaguzi mara ya kwanza Mei mwaka 2015. Awali alishika cheo kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi kuanzia tarehe 31 Disemba mwaka 1983 hadi Agosti 27 mwaka 1985. Aliingia madarakani kama jenerali wa jeshi kwa kumpindua rais aliyechaguliwa Shehu Shagari. Buhari mwenyewe alipinduliwa mwaka 1985 na Jenerali Ibrahim Babangida. Katika chaguzi za mwaka 2003, 2007 na 2011 aligombea urais bila kufanikiwa, lakini mwaka 2015 aliungwa mkono na vyama vikuu vya upinzani nchini humo ANPP na kufanikiwa kumbwaga Rais Goodluck Jonathan kwa asilimia 54 za kura zote. Jonathan kupitia chama chake cha People's Democratic Party PDP kilikuwa madarakani nchini Nigeria tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi mwaka 1999, lakini ushawishi wake ulishuka kutokana na kashfa za ufisadi na mashambulizi ya kundi la kigaidi la Boko Haram kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Mwaka 2019 Buhari alikuwa akitetea kiti chake dhidi ya Atiku Abubakar. Makala hii imeandaliwa na Gabriel Mushi. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.